Urumwa Sekondari. Lakini nilipokuja mara mwisho kuna changamoto hapo somewhere ambapo kuna karavati inatakiwa Kwisarara, si ndio? Ambayo itaenda zaidi ya milioni 50 nilivyoelezwa. Lakini kuna shule ya msingi Bung'oli na shule ya msingi Kemwita. Kwa mimi mawazo yangu ikawa ni kwamba tupate fedha milioni 50 tutengeneze ile karavati. Alafu tupate pesa tuweke madarasa mawili Bung'oli kutoka chini mpaka juu na Kemwita, ili mwakani watoto wasome Kemwita, wasome na Bung'oli. Alafu habari ya bweni subiri mwakani. Hapo vipi? CCM oye! Kama ambavyo walikuwa wanataka hiyo hela tupeleke kwenye maji, mkaniambia kupitia mwenyekiti na katibu kwamba kata ya Bumera ni kweli inawezekana kuna upungufu wa maji ya bomba, lakini kuna vyanzo vya asili vingi tunaweza kuvumilia kwa muda tukaelekeza nguvu hapo. Kwa mimi nilichofanya na niongea na diwani ni kwamba tunapeleka milioni 50 kujenga hiyo karavati hapo ili kuwa na mawasiliano, tupeleke fedha milioni 50 nyingine kujenga madarasa mawili kutoka chini mpaka juu pale Bung'oli, alafu na madarasa mengine Kemwita, ili mwakani kuwa na karavati watu wapite na shule zote mbili tufungue ile moyo. Naunga mkono, sivyo? Sasa yule mwenyekiti ndio ambacho mimi nimekiandika kwenye mapendekezo yangu. Afya. Tumezunguka hapa, watu wamewajibishwa na nini, lakini tuliongeza fedha hapa. Tumeleta fedha milioni 190 kwenye hiyo nani, ili angalau nimeambiwa PD imeanza kufanya kazi, sio? Nilikuwa nimepanga nikitoka hapa nipitie hapo nione kazi ambayo inaendelea. Lakini kwenye document hapa Mama Samia ameongeza milioni 85 kwenye kituo cha afya Bumera ili kununua madawa na vifaa tiba Bumera. Pale Turugeti niliwahi kuahidi fedha ya mfuko wa jimbo. Uongo kweli?
Kweli.
Ile fedha imeshakuja. Hizi ni taarifa za mkurugenzi. Niliahidi pale milioni 2 mfuko wa jimbo, imeshakuja. Lakini pia Kiterere niliahidi kuchangia ukarabati wa vyumba viwili vya madarasa shule ya msingi Kiterere, milioni 2 yenyewe pia imeshaenda. Hapa nina document hii ya TARURA. Barabara ya Taisi Kusarara zote zimetajwa humu. Tumeshapata fedha. Hoja sasa hivi ni mvua. Sasa hivi ukienda kutengeneza barabara maana yake utapiga gharama kubwa na itachimbika. Yaani utaongeza uharibifu baada ya nini? Badala ya kutengeneza. Kwa hiyo naomba tuvumiliane. Na watu wachukue tahadhari. Umesikia hata kule Hanang Manyara imepatika shida kubwa, na leo Mheshimiwa Rais ameenda kuangalia kwa popote pia na kutoa maelekezo ya serikali namna ya kusaidia wananchi wale ambao wengi wamepoteza maisha. Mpaka jana walikuwa karibu wananchi 69. Sasa hata hapa hii mvua imetangazwa. Watu wana tabia ya kupuuza. Umeambiwa hii mvua ni ile ya El Nino. Kuna uwezekano kaendelea kunyesha mpaka Januari. Kwa watoto wetu wa shule, hata kama shule zimefungwa, kucheza kwenye madimbwi, maji mvua imenyesha, unaenda kuingiza miguu, mwambie watu wachukue tahadhari. Yale mabwawa ya zamani sasa hivi yameanza kujaa. Kuna watu hapo katikati, hali ya hewa ilibadilika, mvua zikapotea, watu wakajenga kwenye mabwawa, kwenye malipo, si ndio? Yale madimbwi, watu wamejenga majumba. Sasa hivi kwa mvua inayopiga maeneo mengi yameanza kujaa maji. Na maji yana tabia ya kufuata mkondo. Kama mvua inanyesha, pale ambapo kulikuwa na madimbwi, mabwawa, ndio maji yanaelekea huko. Kwa watu wote wa maeneo hayo wachukue tahadhari kwenye mito, kwenye vivuko mbalimbali. Kuna mheta anasema watu wamekufa sana. Mvua inanyesha, wewe unaona maji ni madogo, kumbe yanatoka mbali, unazolewa na maji. Kwa kila mtu achukue tahadhari hiyo. Lakini pia kama kuna changamoto kubwa imetokea kwenye maeneo yetu, tupende taarifa. Ziko taasisi na serikali ambazo wanaweza wakasaidia au kusapoti watu ambao wanapata shida kwa sababu ya mvua. Kwa hiyo naomba mambo ya barabara haya zitaharibika sana. Maeneo mengi yatakatika katika. Tumewaelekeza injinia wa TARURA na wataalamu wake wapite kukagua barabara zetu. Mvua ikiisha tu shughuli ya kurekebisha nyuo itafanyika na tayari imeshaandaa utaratibu na taratibu. Kwa barabara zetu zote hapa zipo zimetajwa kwenye eneo hili. Jambo lingine mwenyekiti, ni usimamizi wa miradi ya maendeleo. Kata hii imepata fedha nyingi kinyume na huko nyuma, si ndivyo? Na kila mtu anaona. Ndio maana mkijipanga vizuri, nafikiri kwa chama takao amewaeleza, mkijipanga vizuri hata uchaguzi ujao, jipange kama mkiweka mgombea lazima upinzani nao utaweka mgombea. Kwa hiyo lazima ujipange aina ya mgombea anamuweka wapi, ukiangalia matendo yake, kazi ambazo alizifanya, kukubalia kwake, kukubalika kwake, mapokeo, halafu unaenda kwenye uchaguzi. Sasa kama hamtapendekeza watu vizuri na ambao wanakubalika, Ina maana utajifanya kwenye uchaguzi utakuwa na wakati mgumu sana. Na maelekezo yamekuja muda mrefu kwamba simu zipatikane. Haya maagizo katibu anazungumza hapa sio kwamba anaanza, yalikuwepo kwamba kila kata iwe na simu na ufanyike usajili. Na ni kweli huwezi kutumia simu ya mtu binafsi kwa sababu simu kwanza kura unapaswa kuisajili pale wilayani. Yaani katibu wa chama wilaya, mkoa na taifa wanapaswa kuwa wanaangalia data zote ambazo mnaingiza wanachama. Wakiongezeka wanasoma kule. Alafu wana disable, yaani wamefanya ile simu isiwe na mifumo mingine. Kwa hata kama anatumia mwenezi simu yake, hiyo ni kienyeji. Ile ya kata inapaswa kusajiliwa pale wilayani na mfumo pekee ni kusajili wanachama. Sio mara WhatsApp, mara message, mara mpe mke wangu ashike hivi, haitakiwi ile ifanyike. Utaharibu zile data. Sasa hivi mnalipokea mwenyekiti, kesho tuwasiliane mje mchukue simu kufanya kazi ya usajili wanachama. Ili sasa kuondoa kisingizio.
Tumepewa maagizo makao makuu kwamba kila wilaya inatakiwa kuingiza wanachama wapya zaidi ya milioni 9 mpaka 10 wanachama wapya. Na hicho kipindi ni kuanzia mwezi Januari, ni chama na jumuiya zake. Januari mpaka yani Disemba tarehe 1 mpaka tarehe 30 Disemba. Huu ndani ya mwezi mmoja. Hawa makatibu kata nilishawaita kwenye kikao, ulikuwepo brother? Tukawaambia, tukawapa maelekezo na tukapanga angalau kwa kiwango cha chini tuanze nacho. Tunataka kila kata iwe na wanachama wapya 500, isajili wanachama 500, ingize wanachama wapya wale waliosajiliwa, waliolipa ada. Yaani waliolipa ada ndo 500, waliosajiliwa 500, walio wanachama wapya 400 kila kata. Watu wachache ndani ya kikundi cha watu wachache unasikia wameshafanya nini? Wanakaa leo mgombea fulani fulani anapita. I say, shika kile ulichonacho ndicho cha kwako. Kinachokuja hukijui kitakujaje. Kabla sijaadhibiwa ninashughulika na wale walioko chini yangu. Waitara, chifu Waitara, nyosha mikono. Wote wanampenda. Ukaingia kwenye 18 yangu hutatoka salama. Kwa sababu ni katazo la kanuni, sio la kwangu, ni katazo la nini? Na mimi nimeagizwa kusimamia nini? Kanuni. Baki wengine wameanza kusema katibu huyu sasa yeye hizi kanuni, kwani makatibu wengine wote wamepita hapa, wao walikuwa mbona hawafanyi kama yeye? Kila mtu ana mfumo wake wa kufanya nini? Hata ukienda kanisani kusali, kila mmoja ana staili zake za kusali.